Makamu wa rais nchini Marekani, huyu anaitwa Kamala Harris, ameahidi katika kampeni zake kuhalalisha bangi kwa watu wazima nchini humo iwapo atachaguliwa mwezi Novemba kuwa rais wa Marekani, na amesema atahakikisha Wamarekani weusi wanapata fursa za ajira na utajiri. Mgombea huyo wa urais wa chama cha Democratic ameanzisha uhalalishaji wa bangi kama sehemu ya ajenda yake ya fursa kwa wanaume weusi wa Marekani, anapotafuta kupata uungwaji mkono kutoka katika idadi kubwa ya Wamarekani weusi kabla ya uchaguzi wa mwezi ujao. Hii ni kwa mara ya kwanza katika historia ya Marekani wagombea wote wa vyama vikuu kuunga mkono waziwazi uhalalishaji wa bangi. Hapo awali, mgombea wa chama cha Republican Donald Trump alisema kwamba amepanga kupiga kura ya kuhalalisha matumizi ya bangi kwa watu wazima huko Florida ambako amejiandikisha kupiga kura. Aidha, Trump aliidhinisha juhudi za utawala wa Biden za kupanga upya ambapo bangi inaweza kutumiwa kufungua faida za ushuru wa biashara zinazogusa mimea, lakini Harris ameenda mbali akipanga kuweka maono ya kuhalalisha bangi kisheria ambayo yanaendana na maono ya usawa wa kijamii aliyoweka kama seneta wa Marekani. Utumiaji na umiliki wa bangi ni kinyume cha sheria chini ya sheria za shirikisho la Marekani, lakini takriban robo tatu ya majimbo nchini humo yamejiwekea sheria zake za kuhalalisha bangi kutumika kama dawa kwa madhumuni ya matibabu au burudani. Nini maoni yako kwa hiki ambacho amekiamua Kamala Harris? Nione kwenye comment hapo chini kwamba akichaguliwa atahalalisha bangi. Itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote. Nimesema chochote kitu kumhusu Kamala Harris, kuhusu ishu yake ya kuhalalisha bangi pale tu ambapo atachaguliwa kuwa rais wa nchi ya Marekani.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.